Kuna upande wa cast, maybe cast kuna vile walikusumbua ama ulienjoy kufanya kazi na wao, ama what can you say about this story about the cast ambao mlifanya nao kazi?
Unajua mkiwa wengi hamwezi kwa nyote sawa. Akili zako hazitoshana na mimi, na zangu pia haziwezi kutoshana na wewe.
True kabisa.
Kuna zingine zitakuwa mbele, zingine zitakuwa nyuma, nitakuwa ni ile twende vuta, twende vuta. Lakini nashukuru Mungu tukasonga.
Okay. Eh bana Mwanamisi, mimi niseme tu kwamba nimeshukuru sana kwa muda wako. Cha msingi ni wewe tu kumfollow Mwanamisi Mishi katika TikTok page yake, Facebook page yake na Instagram page yake, ukitilia maanani usubscribe katika channel yake ya Mwanamisi Mishi pale YouTube, utakuwa umemsupport pakubwa sana. Vile vile nyuma ya kamera hapa ni Eric Babenya, alafu mbele ya kamera ni ACCRAM ASUU, na yeye ndo analeta hino interview courtesy of Tam Studios, ambao kwamba mi pia nataka munifollow katika page zangu pale YouTube ACCRAM ASUU TV, tukija TikTok ACCRAM ASUU, ukija Facebook Akram_Athman Asu. Shukran kwa kutazama kwako. Ningeomba tu msupport sana huyu dada, maana ni mpambanaji kinyama. Hebu waambie cha mwisho hawa watazamaji ama hawa mafans wako.
Cha mwisho kabisa, kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kutoka nilipoanza mpaka nilipofikia, sipo pale penye nimetoka. Nimepiga hatua kidogo, si kubwa sana, lakini watu wamenijua jua kupitia social media na vitu zenye wanafanya. Kwa hiyo ninachokuomba wewe, kama hujawahi kunifuatilia, ingia pale kwenye social media, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, search Mwanamisi Mishi, zote utanipata pale, ni follow na utaweza kupata kazi zangu nyingi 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 na nyingi.
Kama ulivyosikia kutoka kwa Mwanamisi Mishi, anasema kwamba tumfollow na tumsupport. Eh bwana, cha mwisho hasa ambacho utawaambia cha onyo cha kuwaelimisha, unaweza waambia nini hawa watazamaji ama mafans wako?
Mimi kwa cha kuambia, kwanza ningependa sana kuzungumza na mafans wangu wa kike, wale wenye wako industry ya sanaa. Weza kwenda mahali ukapata kazi, kweli umepata kazi, lakini mwisho siku ukapata director ama producer anataka kukutumia kwanza ndio akupatie kazi, ambacho hicho sio kitu kizuri. Uamini kwa wewe mwenyewe pia unaweza, unaweza kujipambania na kufikisha malengo yako.
True.
Kwa hiyo si lazima utumike ndio ufanye.
Eh bwana, words of advice, words of kujenga moyo mtu na kumjenga msanii. Yaani Mwanamisi, you are one in the million of women ndani ya hii dunia. Umewaongelesha kitu kizuri sana. Tilieni maanani jamaa kwamba msitumike kwa sababu kazi zenu ili zisonge mbele. No, pambana wewe kama mwanamke, pambana wewe kama msanii ili ufikishe kazi zako mahali husika. Cha mwisho kingine ambacho ningetaka tuongezee Mwanamisi, ino kazi unaosema inaitwa Mikoba umefanya na production gani?
Nimefanya na Triple A Media.
Ambayo ni Tam Studios, right?
Yeah.
Na katika kufanya kazi hii na hiyo production, je, au watu wa hiyo production walikutreat vipi yani?
Kwa sababu ni watu wenye tumekaa nao si muda mrefu sana, lakini tumekaa nao kiasi. Kwa hiyo ni watu wenye tunaelewana, ni watu wenye tunatreatiana poa, ni watu wenye tunachukuliana kama watu, yani ma sister na ma brothers.
Eh bwana, mimi nisiseme sana, Mwanamisi Mishi ashamaliza kila kitu. Cha msingi tu ni wewe kutufollow. Si tuseme tu shukran sana kwa muda wako na oe tusupportini jamaa, tunapambana kinyama, yani tunapambana day and night. Na haya yote kwa sababu tuna passion katika tunachokifanya na tunapenda tunachokifanya. Kwa hiyo ni nyinyi tu kutia bando yako ama kama una wifi yako basi utupe support dakika 5 kuwatch video yangu, hujanipotezea, utakuwa umenisupport pakubwa na umemsupport Mwanamisi pakubwa. Tunawapenda sana na tunasema bana, till next time, shukran sana.